Ya mtu ambaye mpaka umauti unamkuta walikuwa wanafanya kazi wote pamoja na pia kwenye program moja. Pole sana bro kwa msiba.
Asante, asante sana.
Haya, labda kwa uchache tungeweza kutuambia mmedumu labda kwa miaka mingapi katika kipindi cha Jahazi na pamoja na marehemu?
Kwenye kipindi tumedumu kwa zaidi ya miaka 10 kufanya naye pamoja kwenye kipindi, lakini kiofisi ni zaidi ya miaka 17 hivi, 18 tumefanya naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa niko naye karibu sana.
Okay, katika program ambayo alikuwa mnaiendesha Jahazi, ni segment au ni kitu kipi kamba hata kama alikuwa hatofika ofisini au hatokuwa hatokusimamia kilikuwa kina miss, au hata kama kikifanyika kilikuwa kinaonekana sio kwa uzito ule ambao alikuwa yeye anaweza kuusimamia?
Nadhani kile sehemu ambayo ni ya salamu alaikum, kwa sababu ni kitu ambacho ilikuwa ni idea yake ya kutoa salamu kwa makundi ya watu mbalimbali, watu binafsi tofauti tofauti, makampuni na kadhalika, especially watu wanaokutana nao kwenye mazingira ya kuwa kwenye utembezi au kwenye kazi, na watu ambao wanaona yeye wanafanya vizuri kwenye shughuli wanazozifanya. Kwa hiyo alikuja na idea ya salamu alaikum na ikashika na watu wakaipenda, ikawa ni kama identity yake, kiasi kwamba hata kwenye kipindi asipokuwepo, labda kama yuko na shughuli tofauti, ile segment ya salamu alaikum inakuwa kidogo utamu wake unakuwa sio ule ule kama ambavyo angefanya yeye.
Haya, sawa. Labda kwa sasa tayari Jahazi imeshapata pengo, labda unahisi labda nani anaweza labda kukaa pengo haliwezi kuzibika la Ephraim, labda unahisi labda pengine labda tukianza kuisikiliza Jahazi nyingine, nani labda anaweza kukaa ile nafasi ambayo alikuwa anasimama Ephraim?
Hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kufanya ambacho alikuwa anakifanya Ephraim Kibonde kwenye Jahazi, wala kwenye redio, wala kwenye shughuli zake nyingine zote. Uwezo wake ni wa kipekee. Mimi sioni mtu yoyote ambaye anaweza kufanya ambacho amefanya Kibonde. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kuangalia tunaweza kufanya kitu gani kingine na sio kufikiria nani ambaye atafanya kama Kibonde.
Sawa, mpaka marehemu mauti unamkuta, labda kuna kitu gani ambacho alikuwa anakuambia nje ya kazi, alikuwa anakuambia na leo labda ungetamani tukaelewa kidogo?
Sana sana vitu ambavyo sio kwa kuniambia, lakini tulikuwa tunatenda pamoja, ni kwamba ni vizuri sana ufanye kazi ile unayoipenda, na ukitengeneza kipato hakikisha kwamba unafurahisha nafsi yako na wale waliokuzunguka.